Lucas, unaniona mimi ni mtoto sana eh? Eh? Sielewi unachokitaka. Usinione mimi hivi mwenzio. Najiamini, najielewa, najua jema na baya. Kila kitu kitakachotokea mimi nakijua. Umenielewa? Kwanza ukitizama ahadi zote zote ulizoniahidi Lucas, hakuna hata moja ulotimiza, eh? Alafu leo unanileta huko, unataka kunirubuni, si ndio? Na ikiwa ahadi zako hujazitimiza, si ndio? Eh? Na ukiangalia wanawake wengi waga wanarubuniwa tu na ahadi. Yaani ahadi tu unajikuta kidogo tu mwanamke kesha haribu utu wake wote kwa sababu ya ahadi. Mimi siko hivyo. Siko hivyo Lucas. Ila kama unataka unitumie kwa sababu ya umaskini wangu, kama unataka unitumie kwa sababu ya shida nilizonazo. Okay, fine. Twende.
No. Basi. Hatuwezi kwenda. Yeah, yani kiukweli maneno yako yamenigusa sana na ninachofikiria ni vyema tukajipa muda na tukayapa muda mahusiano yetu ili tuweze kukamilisha baadhi ya vitu, kwa sababu huenda nilichokuwa nataka nikifanya hakiko sahihi. Tuondoke tu.
Kasi leo vipi? Mbona hata ukai?
Tulia shoga yangu.
Mbona sio kaida yako?
Ndio utaelewa, subiri vovo.
Mambo
Poa.
Poa.
wazima?
Wazima.
Wazima.
Okay, Musa, Flora ndo huyu hapa, nimeshakuletea. Mimi naomba niwaache.
Hapana bwana, usiondoke. Hamna jambo lolote la siri hapa. Bali kuna kitu nilikuwa kwa mizunguko yangu nikakipata hichi. Nilipoenda kukikagua nyumbani, nikutana na picha ya Bishosti hapa.
Asante Musa, asante sana.
Naam.
Yaani hujui tu kiasi gani umenisaidia.
Usijali. Usijali.
Asante Musa.
Usijali.
Asante Musa.
Usijali.
Asante. Musa, kumbe kitu chenyewe ndio hichi tu, kwa unashindwa kuniambia jamani.
Unajua mimi nimefunzwa vizuri bwana na wazazi wangu kwamba nikiwa na kitu cha mtu ni vyema nikimpelekea mwenyewe.
Na kama mtu humjui?
Natoa sadaka.
Okay. I love it.
Sasa jamani, mimi niwaache.
Okay. Usisahau basi jioni.
Sijasahau bwana.
Na okay. Poa.
Musa, asante sana.
Haya kweli. Usijali.
Pamela, I'm so sorry. Naona uko out of mood kiukweli. Najua nimekukwaza. Kitu kingine Pamela, kwamba mimi nahitaji kuishi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uende uko naye na kaka yako umwambie. Ikiwezekana mwambie kwamba mimi nahitaji kuonana naye.
Sawa, swala la kuonana na kakaangu huyo mpaka niangalie mudi yake iko vipi, kwa sababu mimi yule mimi namjua.
Sawa, kwa sababu kitu kikubwa ambacho mimi nimekidhamiria ni wewe kukuhamisha huku. Nikutafutie sehemu comfortable ambayo utaishi wewe na kaka yako, na hata mimi nikija pia nakuwa niko comfortable. Huu mtaa kiukweli not my type. Yaani najiona very different kwa kweli. Hata madada akija akijua kama mimi nafika huku atashangaa. Yeah.
Sawa.
Haya.
Ngoja mimi niwahi.
Sawa.
Kwa hiyo unaamini katika ndoto?
Kiukweli kabisa, from my heart, sijawahi kumuota mwanaume yoyote yule. Imefikia stage hadi sijielewi.
Kwa hiyo unahisi unanipenda?
Mimi napenda mwanaume mwenye sifa kama za kwako, kwa sababu kiukweli kabisa nimechoshwa na mahusiano. As a boyfriend and girlfriend, mnaenda huku, mnaenda kule, mmefanya hiki, mmefanya kile, bila kuwa na future. Lakini mnapokuwa official, mnapokuwa katika ndoa, mnafanya vitu vya maana. Basi hata ikitokea la kutokea kwamba mmeachana, imekuwa hivi, tayari utaitwa mume na mimi nitakuwa mke.
Okay, sawa. Mimi mwenyewe kwa kweli sipo kwenye mahusiano kwa sababu kama mbili.
Sababu ya kwanza, mimi nataka nipate msichana ambaye ana vision, ana malengo ya mbali. Sio anafikiria hapa tu. Sawa, mimi nipigike na jua nihangaike, yeye anafikiria starehe tu. Kweli sitaki msichana wa design hiyo. Sawa. Cha pili, nahitaji msichana ambaye anafikiria ndoa, anafikiria maisha ya ndoa. Nahitaji msichana wa design hiyo. Alafu vile vile awe anaweza kutunza familia na kutafuta pia. Ili mimi nikitafuta na yeye akitafuta, tunatengeneza familia iliyo bora. Umeona? Kwa kweli sipo mbali sana na mawazo yako. Lakini sasa kuna kitu ambacho mimi nakifikiria, family level. Familia yako na familia yangu ni vitu viwili tofauti. Sasa wewe unahisi kwamba familia yako itanikubali?
Yaani mimi huwa siamini katika family levels hata siku hii moja. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe ni mwanaume mpiganaji, mwanaume mtafutaji. Sawa, sasa hivi huna, lakini unajishughulisha, tofauti na mtu ambaye amejibweteka tu anategemea labda mali zije zimshukie. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku tukiungana pamoja, mimi naamini tutafanya kitu kizuri na wazazi wangu watakuwa hawana shida.
Okay.
Ulikuwepo wapi? Yaani mpaka mwenzio nimeanza kupata wasiwasi.
Wasiwasi wa nini dada? Mimi ni mwanaume bwana.
Hata kama wewe ni mwanaume. Sijazoea mimi hujawahi kurudi usiku hata siku moja.
Najua tu leo utakuwa mwoga mwoga. Dada, nimekuja na jipya mwenzio. Tena la moto kabisa. Yaani mbali ya kufanya biashara na kesi, anataka tuingie kwenye mahusiano.
Eti?
Anataka tuingie kwenye mahusiano kabisa. Tena sio mahusiano ya boyfriend and girlfriend. Anataka tufunge ndoa kabisa.
We.
Yaani anakuwa na wasiwasi dadangu. Yaani wasiwasi umejaa hapa. Si unajua wasichana wenye pesa hawa wanakuwa na manyanyaso fulani hivi, naogopa kweli kweli yani. Yaani hapa naogopa.
Sasa wewe wasiwasi wako wa nini? Wasiwasi wako uko wapi? Eh? Kakaangu wewe ulivyo handsome. Wazungu wanasema handsome boy. Damu bado inachemka. Wewe umesema mwanamke ana hela? Basi shaka ondoa. Pale unaenda unapiga hela zako, ukiona tu haeleweki anaanza kukuletea letea maringo sijui nini nini. Timka.
Dada, mapenzi huwa hayajaribiwi. Nataka sema ngoja nijaribu nikaingia kwa miguu yote miwili. Uone kama nitakuwa mtumwa dadangu. Kwa kweli mimi hapa sijielewi. Yaani 50 ndani, 50 nje. Mguu mmoja ndani, mguu mmoja mwingine nje. Mimi hapa sijielewi kabisa. Yaani sielewi lolote, sielewi nifanye nini. Mwanzo nimechanganyikiwa kabisa.
Hili swala mbona limeibuka kwa kasi kubwa sana eh? Wala sikuwahi kufikiria mimi kama unaweza kuleta kitu kama hichi mbele yetu hapa, kwa sababu tumekuwa kwenye mchakato mzuri tu wa kukuwezesha kibiashara, lakini nashangaa umeibuka na jambo lingine tofauti na vile tulivyokuwa tuna plan, vile tulivyokuwa sisi tunataka uende. Kwa nini mpaka napata mashaka hivi? Nikuulize swali, hii ndoa unaitaka wewe au anaitaka huyo mwenzako? Na ndio maana inakuwa na msukumo mkubwa namna hii.
Dadi, kwanza nikutoe hofu kuhusu swala la biashara, liko pale pale, lakini kwa upande wangu nilikuwa nahitaji mtu ambaye atakuwa karibu yangu na kujitoa kwa kila kitu, ambaye atanipa nguvu na sapoti, lakini pia ambaye atakuwa mume wangu mzuri, na tayari nimeshampata. Kwa hiyo mimi nimeona ni kitu kizuri dadi.
Kwa hiyo mimi siko karibu yako, wala kaka yako hayupo karibu yako. Haya yote tunayoyafanya juu yako pia unaona si masuala ya sisi kukuweka karibu na wewe, si ndivyo? We Lucas, hivi kwa nini ukae na dada yako ukamshauri haya mambo?
Dada ameniletea masuala yake haya. Mimi nikamkatalia. Nimemkatalia kata kata kabisa. Nimemwambia mimi siwezi kushiriki huo upuuzi anaoniambia. Unajua fika baba, sasa hivi tupo katika mikakati ya kumkabidhi huyu mtaji ili aendeleze biashara zake. Sasa anapoleta swala la ndoa, na tunajua sasa ndoa ni gharama, na lazima anapoolewa huko kutokana na hadhi yetu sisi tutatumia pesa nyingi. Si umenielewa? Na mimi nikamwambia sasa ndio swala lako unaniletea mimi siwezi nikalikubali hata kidogo. Ondoka na upuuzi wako. Na hata ukifikiria, ndio maana unaponiambia nikae naye ofisini, mimi huwa nakataa kutokana na huo ujinga wake. Ni ana akili bado za kitoto za.
Unasikia huko?
Daddy, naomba niseme kitu kimoja. Unajua sasa hivi mimi nimekuwa mtu mzima. And sitaki kabisa kuwa na mahusiano ya kiuni. So nilivyofikiria nikaona ni bora nililete hili jambo. Sawa, mnaweza mkanikatalia hapa sasa hivi, lakini nitakuwa na mahusiano huko nje. Sasa kuna faida gani? Ni bora nipate mtu ambaye atakuwa mume wangu, tutasaidiana na kila kitu kitaenda sawa. Mimi nikaona haina shida.
Okay. Wazo lako sio baya. Ila sasa kama umeamua kuchukua hiyo njia, you can process. Lakini ili swala jingine ambalo tulikuwa tumelianzisha, tafadhali usiliache.
All right, Dad.
Right?
Yes.
Shikamoo mzee.
Maraba. Kakako hajafika?
Ndio baba.
Kijana, habari ya nyumbani kwenu?
Wote tupo salama mzee.
Shikamoo baba.
Marhaba. Mbona umechelewa hivi?
Ofisini kidogo mambo hayakuwa shwari.
Okay. Sisi ndo tulikuwa tunataka tuanze. Kasi, tunakusikiliza.
Yes, Daddy. Daddy, kaka, huyu anaitwa Musa. Ndio yule kijana niliyowaambia ya kuwa moyo wangu umeridhia kuwa naye kama mchumba wangu, na panapo majaliwa tufunge ndoa. Musa, huyu ni babangu na huyu ni kakaangu anaitwa Lucas.
Sawa, sawa. Kijana, kabla hatujafika mbali, hebu naomba uielezee vizuri familia yako kwa sababu nataka kuifahamu kidogo.
Mzee, mimi ni mzaliwa wa Singida, wilaya ya Manyoni. Na kwenye familia yangu tumezaliwa wawili. Niko mimi pamoja na dada yangu. Lakini kwa bahati mbaya wazazi wetu wamefariki miaka 8 iliyopita. Walikuwa wajasiriamali.
Sawa. Unajishughulisha na nini?
Mzee, mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Kwa hiyo we machinga?
Hapana mzee. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni mzaliwa wa Singida, si mmachinga.
Mimi sikumaanisha kabila lako. Nimemaanisha kuwa wale wanaofanya hiyo biashara ndio wanaoitwa machinga. Anyway, unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Daddy, stop it please. Mimi naona kama umefika mbali. Habari ya kipato cha mtu ni siri ya biashara yake.
Kaa kimya. Kama hutojitambua nitakutoa hapa. Endelea kijana.
Mzee, mimi naweza kuingiza shilingi 20,000 hadi 30,000 kama biashara yangu itakuwa nzuri. Ndio mzee.
Kasi.
Yes, Daddy.
Kiukweli niko very disappointed. Mara nyingi nimekuwa nikikuona una akili sana, but this time umenithibitishia kuwa umeshindwa kufikiri na kufanya maamuzi. Yes. Hivi ni shilingi ngapi huwa nakupa ukiniomba za matumizi kwa siku?
Lakini Daddy, nilifikiria tunaweza tukafanya biashara kubwa, tukagaini pesa nyingi.
Ipi? Huwa mtaji wa kufanya hiyo biashara atapata wapi huyu? Atapata wapi? Hebu tizama. Huo mtaji nina hakika utatoa wewe. Na huyu ni mtu wa kulishwa, wa kuvishwa, wa kutibiwa. Sasa hapo nani anakuwa mwenye jukumu kama sio wewe? Kijana, nisikilize vizuri. Usifikiri kwamba katika familia hii utapata mteremko. Mambo ya kufikiria kuwa utapata mteremko katika hii familia sahau kabisa.
Mzee, mimi naomba niseme kidogo. Mimi sije kutafuta mteremko kutoka kwenu. Mzee, mimi nayajua maisha. Mimi na dada yangu tumeishi kwa kipindi chote hatujawahi kuomba kwa mtu. Na isitoshe, kwa biashara hii hii ambayo mimi naifanya, mzee, mimi naishi kwangu. Nimepanga mimi, nalipa kodi.
Stop!
Usiendelee kuongea upuuzi wako hapa nyumbani kwangu. Watu tunazungumzia kuongeza majumba, wewe unazungumzia kupanga. Huoni kama tuna tofauti kubwa sana? Hii familia sio klasi yako. Nenda katafute klasi yako huko.
Mzee, maisha yana madaraja. Mzee, mimi ni fighter, mimi ni mpiganaji. Mzee, mimi ni tajiri wa baadaye mzee.
Okay, nenda kawe tajiri kwanza, alafu njoo nitakupatia binti yangu. Lakini sio unaongea ongea hapa ili mimi nikuone wewe ni maskini jeuri. Hayo ni maneno ya malofa tu. Tena kama hutojali kijana, na kutaka uondoke haraka sana hapa nyumbani kwangu.
Daddy,
Kelele. Usiongeze neno juu ya maneno yangu, na ukiongeza neno lolote utapigwa tu. Shenzi wewe.
Kweli.
Daddy, this is unfair.
Vipi, kwema?
Inabidi tafute kwa bidii sana mpaka tuwe matajiri yani.
Nini kimetokea?
Hao matajiri wa kibongo wanadharau sana, lakini wote tunatafuta, ipo siku tu.
Sasa ipo siku kitu gani? Niambie nini kimetokea? Maana na mimi unanipa wasiwasi, eh? Unalalamika, kuongea kilichotokea uniambie. Sasa mimi nitajuaje? Niambie kilichotokea ni nini?
Mimi mdogo wangu leo amenidhalilisha sana pale. Wamenivua nguo, nilijikata tu kwa sababu niko pale kwao. Sasa hivi ndo naugulia maumivu, ndo nayasikia, yani ndo naumia yani sasa hivi. Angekuwa mtu mwingine, sijui kama angeweza kuvumilia.
Maskini. Pole.
Asante.
Umekula?
Mama hata kula basi. Sina hata mwenyewe.
Ngoja nipike basi.
Wewe endelea na kazi zako.
Anasemaje dada?
Nimejaribu kumsemesha lakini hajanijibu kitu chochote.
Yaani hakutaka kukujibu hata uliomuuliza wewe kaka yake. Unajua dada yako anadharau, eh? Alafu yeye anahisi kwamba mimi namnyanyasa, eh? Na kupendelea wewe, kitu ambacho si kweli. Yeye anachotakiwa kujua ni kwamba mali hazifujwi, mali hazitapanywi tapanywi ovyo tu. Mali zinatakiwa kutunzwa, mali zinatakiwa kuendelezwa ili zisaidie na wengine. Sasa yeye analeta mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma, ili akimuoa kila siku aje kuomba msaada hapa. Hilo haliwezekani, na mimi silitaki kabisa.
Sawa, tumeshakuwa tayari na tofauti naye. Ili kumsaidia tunafanyaje?
Ni lazima tuwe na plan B. Lazima tuwe na namna nyingine ya kuweza kumsaidia. Hatuwezi kumwacha hivi hivi. Eh?
Ingia.
Kasi. Unajua ni lazima ujue kuwa mimi ni mzazi wako na nina uchungu na wewe kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa kama unaolewa, ni lazima nihakikishe ninakukabidhi kwa mtu makini. Pointi yangu pale haikuwa ni pesa sana, bali mimi nilikuwa nataka kujua tu yule kijana ni mwanaume wa aina gani. Lakini lingine ambalo nataka kukuambia, Mwanaume yoyote hata awe na pesa nyingi kiasi gani, kama hayuko makini, mimi sitokubali akuoe. Pale mimi nilikuwa najaribu kumpima yule kijana Musa katika udhaifu wake, kwa sababu niligundua udhaifu wake ni pesa na hana klasi yetu. Lakini pamoja na yote hayo, hakutetereka katika udhaifu wake. Aliendelea kusimama katika msimamo wake. Nisikufiche, yule kijana mimi nimemkubali. Ni mwanaume yuko makini
Kweli baba?
kabisa. Tena ongea naye, mwambie kesho jioni aje, nina mazungumzo na yeye.
Kweli daddy? Yes. Thank you so much.
Asante, nishapoa. Hamna shida, kesho nitakuja. Ah, poa, poa. Kesho nahitajika ukweni. Maanake kasa kanipigia simu hapa kwamba babake alikuwa anapima tu msimamo wangu.
Inawezekana yale maneno ulomwambia yamemchoma, yamemuingia, ndio maana akakupigia simu.
Mwenye anahisi hivyo. Nilimpa makavu. Unajua makavu? Unajua wajinga kama wale pumbafu wakajipendekeza, mimi nawachana tu. Mimi siogopi mtu.
Alafu na wewe muda mwingine unajiamini, yaani utafikiria mtu mwenye ubavu mkubwa.
Unajua watu wenye uwezo kama wale, ukilimaa wanaweza kukunyanyasa mpaka ukajiona huna thamani vile. Akati wewe mwenyewe unaweza ukafight na ukawa kama wao siku moja. Hivi unadhani kwamba mimi nashindwa kuwa kama wao? Muda bado tu utafika.
Ila kweli, lakini tusubirie tuone atasemaje.
Vipi, amesemaje?
Plani yetu haiwezi kufeli. Yupo huko anafurahi tu. Lakini huyu kijana akipenya atakuwa mwanaume kweli.
Mimi nakuaminia baba. Nakuamini. Hello.
Mambo safi, karibu.
Safi vipi? Ah, asante. Vipi?
Safi.
Hamna chakula.
Jamani, si unajua hapa dakika 15 chakula ndo unaagiza ndo kinakuwa tayari. Niambie kikao kilikuwaje?
Ah, kikao kilikuwa kiko fresh na namshukuru Mungu kwamba kuna baadhi ya vitu vimeenda vizuri kwa kweli.
No.
Ila dadangu amenifurahisha sana. Yaani dadangu kuna vitu kanifurahisha sana ni juu ya msimamo wake. Unajua dada yangu ni mwanamke ambaye mwenye msimamo sana, na mimi daima huwa napenda kuona mwanamke mwenye msimamo. Na hata ukivuta background unakuta Tamina wewe mpaka sasa hivi tumekuwa wapenzi. Ni kwa sababu ya msimamo wako. Ya, nilivutiwa na msimamo wako. Kwa dada yangu naye kastick kwenye msimamo wake ule ule. Unajua apendi mahusiano ya kihunihuni, si tuseme, au mahusiano ambayo yale ya kujificha ficha. Yeye anataka mahusiano ambayo yako wazi, na sasa hivi msimamo wake juu ya ndoa.
Vizuri, unajua mwanamke yote anayejitambua, anayejua future yake iko wapi, hawezi kuwa na mahusiano ya kila mara. Umeona? Na ukishajua thamani yako iko wapi, huwezi kuendelea uka leo uko na mwanaume huyu, kesho uko na mwanaume huyu, thamani yako inashuka. Na ikishashuka unafikiri kuna mtu atakutamani? Alafu sisi wanawake tunachoka sana. Yaani tunachoka sana, unajua kwa sababu gani? Tunatembea na kila mwanaume, leo uko na huyu, kesho uko na huyu, leo uko na huyu, kesho. Kwa unakuja kujikuta hata sura imezeeka, mwili nao umeshuka, thamani yako imepotea. Hakuna mtu atakaye kutaka tena.
Okay, lakini sasa mimi kitu ambacho ananipa moto ni kwamba Dogo anawahi kuolewa kabla ya kaka yake mimi kuoa. Yaani hapo tu yani mimi ananipa moto kwa kweli, ninakuwa ni na yani nikimwangalia mzee sio atanichukuliaje yani.
Umechelewa. Yaani kama ndoa ya dada yako imeshaanza, inabidi tusubirie. Sababu mimi na wewe bado tupo.
Na mimi kitu ambacho nakitaka na mimi niende ni ukanitambulishe kwa kaka yako ili niwe free, nikuhamishe Uswahilini, tuambie maisha mengine kabisa.
Basi usijali. Kwa sasa hivi kaka yangu yuko busy. Kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Kwa hiyo akikaa sawa nitaongea naye. Wewe kuwa na subira, sawa?
Shikamoo mzee.
Marahaba. Habari yako?
Salama kabisa.
Habari za tangu jana?
Nashukuru Mungu nipo salama.
Vizuri. Unatakiwa kuambiwa kuwa samahani ni muhimu kwa yale yote yaliyotokea jana hapa. Lakini nilitaka tu utambue kuwa kila baba angependa kuona binti yake akiolewa na mwanaume makini na asiyekimbia wajibu na majukumu yake. Sawa sawa?
Hilo halina shida mzee, kwa sababu nilishalitambua toka jana Kesi aliponipigia simu na akaniambia hilo. Kiukweli mimi ni kijana makini sana.
Sawa. Nimependa misimamo yako. Lakini nataka utambue kuwa Kas hajui shida na sikumlea kwa shida. Kwa hiyo nisingependa kuona maisha yake ya ndoa yakiwa ya shida, tabu, mateso na kuombaomba. Sipendi. Kuna vitu nitakupa na ukiviweza nitakupatia binti yangu. Na kwa sababu umeonesha ni mpambanaji pambanaji, naamini utajitahidi ili kunithibitishia kuwa unaweza kuishi na binti yangu.
Kwanza nashukuru sana mzee wangu kwa kutambua kwamba mimi ni mpambanaji. Kiukweli mzee, sijawahi kufeli katika jambo hata moja katika hii dunia, na nakuhakikishia sitofeli na wala sijategemea kufeli katika maisha yangu.
Kwa hiyo nisitegemee kuwa utafeli, sio? Sawa. Tutaanza na swala moja, tukimaliza nitakupa mengine.
Sawa mzee, nipo tayari.
La kwanza,
Ndio.
mahari ya binti yangu nataka isipungue shilingi milioni 2, bila kupungua hata senti hii na bila longolongo. Basi.
Kwanza nashukuru sana mzee wangu kwa sababu sikutegemea kama mahari ya kesi itakuwa ni ndogo kiasi hicho. Kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba mahari ya kesi itakuwa ni pesa nyingi kidogo, lakini uliposema milioni 2, kiukweli paka moyo wangu umepata amani, nimefarijika kiukweli, kwa sababu milioni 2 naweza nikatoka hapa nikaenda nyumbani nikatafuta siku 2 3 nikapata na nikakuletea mzee. Kwa hiyo jua hilo, ondoa shaka, hakuna wasiwasi, na nakuahidi nitazileta muda sio mrefu.
Okay. Nenda kakamilishe hilo. Ukishakamilisha uje na mshanga wako, alafu nitakumalizia mengine mawili yaliyobakia. Sawa?
Sawa mzee, mimi nimekuelewa na nitakuja na mshenga wangu na nakuhakikishia kitoharibika kitu. Yaani makubaliano yetu tulivyokubaliana yatakuwa hivyo hivyo. Usiwe na hofu kwa hilo mzee. Labda nikuache mzee wangu.
Haya. Anatamba mbele yangu kuwa milioni 2 ni ndogo kwake. Huyu machinga huyu.
Kaka, huyo mzee hataki umuoe mwanae, ujiongeze.
Yaani mbali hiyo mahali milioni 2, bado kuna mambo mengine ya kufanya.
Na bado hajaniambia ni nini.
Unaona? Unaona sasa? Kama angekuwa anataka umuoe binti yake, si angekwambia mapema ukajipanga? Anakuja tu anakwambia hapo kwa hapo. Haya, wewe hizo milioni 2 unaenda kuzitolea wapi? Ukaibe.
Ila mimi nitaweza tu. Sipendi dharau. Na isitoshe mimi nikiweza ndio itakuwa njia pekee ya kumkomoa yule mzee.
Kwanza nikuulize, huyo mwanamke mwenyewe unampenda?
Mwanamke ni mzuri, ila bado sijazama.
Cha!
Ila mimi nakuhakikishia mimi nitafight na nitaweza. Sitaki kuonekana dhaifu.
Haya. Ila mimi nina jambo. Muda mrefu tu nataka nikueleze lakini nashindwa. Ila nadhani linaweza likawa msaada kwetu.
Jambo gani?
Naitwa Lucas.
Kwa hiyo ndio umenifuata?
Na mimi kitu ambacho nakitaka, na mimi niende ni ukanitambulishe kwa kaka yako ili niwe free.
Una uhakika ni mtu makini amedhamiria kukutunza?
Hey, tena ana hamu kubwa sana ya kukuona.
Sawa. Usimlete kwanza, umesikia? Acha na sisi tumpime tuone kama anamaanisha anachokisema. Sawa.
Sawa.
Alafu umesema nataka kukuhamisha eh? Sasa mwambie hivi. Mwambie kaka tayari nimeshamwambia. Sawa. Na akupe kodi ya mwaka mzima. Umenielewa eh? Alafu akishakupa kodi, mwambie hili swala kaka ndo anayetaka akafanyaje? Akalishughulikie. Sawa eh? Swala lote la nyumba yani nitalishughulikia mimi. Kamwambie hivyo.
Yaani atafurahi, unajua kufurahi? Make hapendi ninavyokaa huku. Hapa hapendi. Yaani hata kesho anataka nihamishe.
Mwambie kwanza hivyo tuone speed yake. Alafu baada ya hapo ndo nitakupa mipango mingine sasa.
Wewe jembe.
Umeona?
Sasa wewe unavyozunguka zunguka hivyo, unavyozunguka zunguka hivyo ndio utasolve
Lucas, wewe unaongea tu kwa sababu wewe siku zote baba huwa anakupendelea. Hivi mali milioni 2 kwa shida gani hasa mlionayo ya pesa? Ha? Halafu mnaanzaje tu kupanga mali bila kunishirikisha?
kesi. Lakini mbona mimi sijaona tatizo hapo? Ina maana kiasi cha shilingi milioni 2 unaona kingi sana.
Lucas, hiyo pesa ni nyingi sana kwa Musa.
Alafu wewe usitaki kucheza na akili yangu. Yule kijana mwenyewe nimeongea naye hapa na amesema milioni 2 ni sawa ataleta. Sasa shida iko wapi?
Baba, Musa hawezi kukataa kwa sababu hawezi kukubali kushindwa hata siku moja. Lakini mimi najua hiyo pesa ni nyingi sana kwake.
Milioni 2 ni nyingi kwake. Kasi sasa unaanza kunipa mashaka juu ya mwenendo wa ndoa yenu. Mimi sitaki nyinyi muwe omba omba. Na ndio maana nalipigania hili. Halafu isitoshe yule kijana mimi nimemkubali sana. Maana amesema kuwa hawezi kushindwa katika vigezo vyangu. Sasa kwa nini hutaki kumpa nafasi atekeleze aliyoyasema mwenyewe? Mpe nafasi tafadhali. Halafu kwa taarifa yako, kuanzia sasa hivi nitakuwa nafuatilia akaunti yako kwa karibu sana.
What?
Yes. Pesa yoyote utakayoitoa kwenye akaunti yako ni lazima iwe na maelezo yaliyonyooka hivi.
No. This is getting too much. Jamani, I'm just fed up.
Unamuona dada yako?
Hela umempatia kwenye swala la akaunti hapo.
Mjinga sana huyu. Alitaka kuzungusha pesa ili kajilipie mahari yake.
Lakini sasa baba, kimtihani kidogo tu hivyo ameshaanza kulalamika. Sasa je, tukisema tunaachia ile mitihani mikubwa ambayo tumeipanga?
Si umeona? Mimi nilijua tu. Yule kijana alikuja hapa kana jitutumua tutumua tu, mimi milioni 2 ndogo nitaleta mzee. Uliona wapi machinga akaweza kuweka akiba ya shilingi milioni 2? Kama taka kuonesha tu kifua hapa, mimi nikasema angalia sasa anavyohaha huyu. Angalia, anahaha kwa sababu anajua tayari mambo ya akaunti ninayasimamia kumeharibika huko.
Kitu ambacho anachonifurahisha mimi baba ni kwamba plani zako zinaendana kabisa na lile tabasamu lako la kinafiki. Yaani unaua afu huku unacheka.
Mimi ni master plan na taratibu watashindwa wenyewe. Tumeanza na dozi ndogo tu. Angalia wanavyoyumba. Sasa acha ajitutumue alete hizo milioni 2 hapa, alafu wataona kitakachofuata.
Ladies, mnatakiwa kunisaidia. Ili jambo likipita nitakuwa na uhuru wa kutoa hela katika akaunti yangu afu nitawarudishia.
Shoga yangu, hivi sisi milioni 2 tunazitoa wapi? Ikiwa tu kama hizi bili za baa huwa tunajichanga changa. Sasa Sembuse milioni 2, si ndio tutazunguka mji mzima au tunaitafuta?
Ila Kasi, mbona haupo in love kihivyo? Si upotezee tu.
Unajua nini Sabrina? Ndoa ni kuishi katika misingi ya kuendana kitabia, itikadi, amani na upendo. Na mimi hapa kwa muda mfupi tayari moyo wangu unaniambia kuwa Musa ndo mwanaume ambaye tunaendana naye. Na ni wapo wachache. Na hivyo maisha ni kitu kingine kabisa. Mimi niko tayari kutafuta naye, ila nahisi baba anachukulia tofauti.
Shoga yangu, kama hayo unayoona kwa Musa unayaamini kiasi hicho, ni vigumu kuyaacha yapite hivi hivi. Yaani ni ngumu.
Umeona eh? Alafu mimi najisikia vibaya. Yaani Musa ataona kama nilienda kumdhalilisha nyumbani kwetu. Yaani nimempa jukumu kubwa hadi naogopa kuonana naye.
Na ingekuwa ni mimi, ningembebea mimba alafu nika baba ataendelea kukataa.
Sasa Sabrina, hapo nitakuwa namkomoa nani kama sio najikomoa tu mimi mwenyewe? Sana sana nitashusha thamani yangu kwa wazazi wangu na jamii inayonizunguka. Halafu mimi nahisi baba anafanya hivi sio kwa nia mbaya, ana nia nzuri tu. Na mimi kusema nijiforce nibebe mimba, nitakuwa namlazimisha kubali kinguvu while it's not good.
Ya, ni kweli. Ila niwaambie nini mashoga zanguni? Mimi naamini ipo njia. Bwana atafanya njia. Hakuna jambo la heri ambalo halina vikona kona. Mimi naamini tu ipo njia.
Mwenzio, nimeongea na kakaangu. Nimemwambia kuhusu Otea. Nimeongea naye, nimemwambia kuhusu mahusiano yetu.
We, amesemaje?
Hata sikumbuki, maana tumeongea mengi, mengine hata nimesahau. Ila amesema mambo haya. Haya.
Ah, come on. Mazinguo ujue.
Kasema mambo mawili basi. Kasema mambo haya mawili. Kaniuliza hivi, unanipenda? Je, na uko tayari kunitunza? Na mimi nikamjibu nikamwambia ni zaidi ya hayo mawili alouliza. Sasa unacheka nini sasa?
Ah, nimefurahi tu ulivyonitembezea fagio zuri.
Na pia nikamwelezea kwamba kuhusu kuhama kule Uswahilini usipopapenda wewe. Ameridhia na amekubali na akasema nikupeleke nikakutambulisha.
Wow, I like it. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na hamu sana ya kuonana naye. Si nitampelekea zawadi gani? Anyway, mimi nashukuru kwanza kwa the way jinsi ulivyonifagilia kwa brother yako, mimi nashukuru sana. Lakini kitu ambacho naweza nikwambia mimi kikubwa, nitataka pale wewe uame, utafute nyumba nzuri ukae wewe na kaka yako. Alafu pia nakupa ofa sasa hivi ya kutimiza moja kati ya ndoto zako. Yaani kitu ambacho kwa unakifikiria ndotoni kwamba siku moja uje ukimiliki au uje uwe nacho au kije kiwe cha kwako kabisa. Nakupa ofa, niambie ni kitu gani, mimi nitakupa pesa, wewe utaenda kukichukua.
We.
Yeah.
Mungu wangu. Hata aibu, maana naweza nikapiga kelele kwa nguvu na watu wakanisikia. Nimefurahi. Yaani sijui nisemeje lakini nimefurahi. I'm so yani jamani. Nimefurahi sana mpenzi wangu. Sana sana, ni zaidi ya sana. Mimi sina cha kukulipa. Yaani nitakupenda kwa moyo wangu wote. Mimi sio tajiri, sina mali, eh? Mimi nitakachokabidhi ni moyo wangu tu.
We, yaani unajua mwenyewe unajua unalopoka lopoka tu. Wewe unajua kama unaongea maneno makubwa sana. Yaani unaongea maneno makubwa mazito. Yaani maneno unayoongea, huo upendo unaonipa, yani hata mali zangu zote hazifikii hata robo. Kitu nitakachokifanya, kesho itabidi nikupe pesa kwa ajili ya kodi. Ya ukatafute nyumba.
Mbona mimi sitaki.
Ya ukatafute nyumba kuishi na kaka yako.
Sitaki bwana, mbona niambia vitu vikubwa vikubwa mimi nitalia.
Ndio nakwambia.
Bwana. Mungu wangu kweli.
Ya. Yaani nikupe pesa kwa ajili ya kodi kwamba mkatafute nyumba nzuri, mlipe, muhamie huko mkae wewe na brother yako. Sitaki mpate shida tena kule sijui wapi, sijui maili mbili, sijui wapi mnapaita yenyewe kule cha ng'ombe, sijui wapi, sijui mimi Uswahilini kule sipataki mimi. Yeah.
Sijui nisemeje. Yaani sijui mpaka nasikia kulia. Yaani tena hiyo kazi ya madalali inabidi nimpe kaka akaifanya. Maana mimi hata sijui na madalali wengi.
Mi pesa nitapata tu. Uniamini?
Nakuamini tena sana tu, lakini hujanifafanulia utapata vipi. That's why inakuwa na wasiwasi. Ila Usije tu ukaenda kukopa. Si unajua mikopo mitaani ilivyo na shida.
Mimi siwezi kukopa kwa sababu asset yenyewe sina. Ila nakuhakikishia tu nitafight na nitalipa hizo milioni 2. Mimi naamini kitu chochote kikiwa kina ugumu, Mungu naye anafungua milango yake. Mimi nitalipa tu.
Sawa. Ila pole. Naomba unisamehe mimi. Sikujua yote haya kama yatatokea.
Usiwe na hofu. Hizi ni changamoto tu na inatupasa tukabiliane nazo. Sawa mpenzi wangu?
I know, lakini nimekupa jukumu kubwa.
Usijali, kawaida.
Really? Tinta?
Dada, nitolee kwanza zile za kwangu zile milioni hizi. Nitolee kwanza hizo kwanza nizione hizo milioni 2 kwanza.
Doze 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 doze.
Dada, toa kwanza hizo dada. Ya kwanza hiyo, nitolee ya pili. Nipe nyingine nyingine nyingine, toa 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 toa. Haya sasa nipe mipango.
Sasa basi, wewe uliniambia nimwambie anipe kodi ya mwaka mzima, nyumba ya 300,000, nyumba nzima. Mimi hata sijapishanga. Nimeenda nikamwambia vile vile. Amenipa 3,600,000.
Sinambie.
Unajua kitu gani kingine amenipa? Amenipa 800,000 za sofa sets.
Nipe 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 nipe. Nipe kwanza nipe. Isha. Sasa dada, hizo milioni 2 kwanza zizo kwanza nipa kichefuchefu. Naenda kwa yule mzee.
Alo.
Nampiga kwanza na mali yake. Hilo limeisha. Hizo zilizobaki hizo. Ngoja sasa nikupe mipango. Sawa? Katoa shilingi ngapi? 3,600,000. Sawa? Nimeshaongea na Dalali Sango. Kasemaje? Kuna nyumba paka za laki hizi 200,000.
2
Sawa? Tunachukua nyumba nzima mpaka nje, yani nyumba nzima. Tunalipa miezi mingapi? Miezi hii mitatu, ambayo ni shilingi ngapi?
3, 600,000.
600,000. Inabaki shilingi ngapi?
1,600,000.
Inabaki shilingi ngapi?
Inabaki 1,000,000.
Inabaki milioni 1. Sasa hiyo milioni itoe, iweke pembeni. Sawa, tunadili sasa na ile nini? 800,000 ya sofa set. Fundi Dudu si rafiki yangu, namshona. Nikishamshona sasa namwambiaje? Nitengenezee sofa za laki ngapi? 600,000. Tunachukua sofa zetu mpya 600,000. Kwenye 800,000 abaki shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Sasa hiyo 200,000 unaunganisha na ile shilingi ngapi? 1,000,000. Inakuwa 1,100,200. Kijiweni naenda kuchukua nini? Pikipiki yangu. Nikichukua pikipiki nakula vichwa. Sawa, nikishakula vichwa ile biashara yangu ya mitumba siachi. Umeona? Nakula vichwa vya bodaboda, nakula vichwa vya mitumba. Umenipata dadangu?
Nimekupata.
Alafu sisi usijali, najua utakuwa na wasiwasi kuhusu kodi. Hilo ondoa shaka. Sawa, mimi nikipiga mishemishe zangu napata hela. Wewe mwenyewe si unafanya kazi, utapokea mshahara na vile vile jamaa atakuwa anakupa kupa. Anakupa visenti, wewe chukua, au sio? Maisha hayawezi kutushinda. Lakini sasa usijiachie. Kuwa makini, usije ukajisahau ukajiachia mpaka ukapita kiasi. Umenielewa hapo? Yangu mimi tu ndo hayo.
Yaani wewe unapanga mahesabu.
Odi.
Karibuni. Karibuni sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari ya saizi?
Salama. Karibuni.
Asante.
Asante sana mzee. Ugeni wako.
Aha, nimewaona. Nimewaona.
Samahani mheshimiwa. Kijana ametupatia maelezo yote uliyompa, nami nikaona si vema aje yeye peke yake, ila aongozane na mimi.
Sawa. Mimi nimewakubali, nimewapokea na nasema tu kijana wenu huyu ana akili sana. Na kwa msingi huo ombi lenu limekubaliwa katika hatua ya kwanza. Sawa sawa. Lakini kuna maelezo atakupatia baada ya mimi kukaa naye chini.
Tunashukuru sana. Lakini pia hapa nimekuja na mzigo wako, ninaomba upokee. Ya, tuna hii barua yetu ya posa.
Okay.
Na huo ni mzigo wako pia.
Oh.
Ya.
Haya.
Ndio. Basi tunakushukuru sana. Tunakushukuru na kwa sababu lile ambalo lilikuwa limetuleta tumelikamilisha, tunaomba sasa uturuhusu sisi tuende.
Hamna shida.
Ndio.
Yeah.
Asante sana.
Haya. Asante sana mzee. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mpenzi. Mambo yameenda sawa sawa na kaka amefurahi.
Okay, usijali. Kikubwa kuna kitu
Okay, thanks. Karibuni sana.
Asante.
Asante. Haya. Kuna kitu nimegundua ambacho wanaume wengi bado hawajajua. Unajua mwanzoni mimi sikutaka kuwa na mwanamke permanent.
Kwa nini kupanga kuwa na mwanamke permanent?
Unajua unaweza ukawa na mwanamke unamhudumia, unampa kila kitu. Sawa. Unakuta na mambo machafu huko nje. Alafu unakuta watu hawajui. Na ukija kugundua inaumiza sana.
Unajua nini? Sio wote wana hizo tabia. Sio wanawake wote wana hizo tabia unazosemea wewe. Ila hii ni kutokana kwa sababu malezi waliolelewa. Hawajalelewa katika malezi yenye upendo, kujua jinsi ya kuthamini kitu. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na hizo tabia chafu chafu. Na hata ukikuta mtu alelewa kama hivyo, yani hawezi kufahamu thamani ya kitu.
Basi wewe kakako amekulea vizuri sana. Kwa sababu wewe uko tofauti na wanawake wengine wote. Na umenifanya mimi nione kwamba kumbe hakuna na umuhimu wa kuwa na mwanamke permanent, bali kuna umuhimu wa kuwa na mwanamke sahihi. Sasa wewe kwangu mimi ni mwanamke sahihi.
Nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi sana.
Kwa sababu cha kwanza haunipi stress. Cha pili mtulivu, mpole, unapenda amani, hauna matumizi ya pesa, haufuji mali. Kukutoa kama mpaka nitake mimi mwenyewe na hauniambii. Kuna sifa nyingi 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 sana ambazo nikisema nianze kukuelezea hapa tutajikuta tunajaza container 4. Yeah.
Asante.
Kitu kingine kwamba nilikwambia kabla sijakuja kujitambulisha kwenu, uniambie ni kitu gani ambacho ulikuwa na ndoto ya kukimiliki. Yaani ulikuwa na ndoto nacho kwamba siku moja uwe nacho. Yaani niambie ili mimi niweze kukununulia. Au nikupe pesa mwenyewe uende ukachukua kama unahitaji. Lakini bado hujaniambia mpaka sasa na sijui sababu ni nini. Najua una vitu vingi sana vya kuvifikiria. Lakini cha kufanya kwamba acha nikupe muda ufikirie, alafu utulie, kwa sababu usije ukatoa maamuzi ambayo hayako sahihi, ukajikuta unataja kitu ambacho ukidhamiria kukitaja ukaacha vitu vizuri, alafu baadaye ukaja ukajilaumu.
Yaani baby, asante kwa kunipa muda kwa sababu yani nilikuwa hata sijui. Kwanza nilikuwa hata sijakaa nikafikiria. Unajua yani kukaa na kufikiria kitu ambacho unataka wewe unipe. Nahitaji muda, nahitaji muda. Kwa hiyo asante kwa kuniongezea muda wa kukaa na kufikiria.
Kuna jambo moja nataka kukuuliza kwa siku ya leo. Hivi tangu umefahamiana na binti yangu, kuna siku umewahi kumuona akienda safari zake kwa kutembea kwa miguu?
Hapana mzee.
Sasa basi, kabla ya ndoa nahitaji uwe unamiliki gari.
Hapo ndipo nitakufikiria kukupa idhini ya ndoa kabla sijakupa kigezo cha mwisho. Na ukishindwa na kurudishia mahari yako. Sawa?
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Labda ningeendelea kusisitizia kitu mzee. Mzee, mimi toka nimezaliwa sijawahi kufeli kitu chochote katika maisha yangu. Sawa mzee, na najua kuitumia akili yangu vema. Labda unakumbuka mwanzo nilipokuja kwako mzee, nilikuja nikiwa natembea kwa miguu yangu, lakini sasa namiliki pikipiki. Hii pikipiki ni yangu, nimenunua kwa fedha zangu mwenyewe. Mzee, kama nimeweza kununua pikipiki, sitoshindwa kununua gari. Kwa na kuahidi baada ya siku chache tu nitakuwa nikimiliki gari ya kwangu mwenyewe. Mzee, ningeomba ruhusa yako.
Karibu.
Nashukuru sana.
Gari tena. Shoga yangu hapo babako atakuwa anataka kumuona kijana wa watu, sio bure.
Unajua nini? Mimi ni binadamu, nina moyo, nitachoka afu nitamkosea heshima yule mzee.
Tulia kwanza kasi. Kwani huyo Musa anasemaje? Huenda hata ameshakata tamaa.
Yaani Flora, huwezi kuamini, yule mwanaume sijakosea kumchagua, na hivi ninavyokuambia ndo anazidi kabisa kuniingia moyoni. Nitafanya lolote lile nisije kumpoteza.
Ehe.
Yaani nilifurahi niliposikia ampeleka zile milioni 2, baba likamshuka shu.
Wewe usiniambie.
Na hivyo mpaka apeleke gari wala hajatetereka, akasema atanunua. Na hivi shogangu ninavyokuambia tayari kashanunua pikipiki.
Wewe usiniambie.
Habari ndio hiyo. Japokuwa sijui hela ametoa wapi, ila Maidi ataniambia.
Nikwambie kitu. Yule huenda alikuwa na kakiba kake kadogo benki, akakakomba kote, maskini ya Mungu.
Na hivyo ndio inavyotakiwa mwanaume awe. Ila mimi ndo kasi nakwambia zile hela zote zitarudi. Maana baba mwenyewe ameshaanza kumhofia.
Una tatizo gani?
Yule mzee sijui hata ana roho gani.
Amekataa hela.
Si bora angekataa hela. Hela amepokea, lakini sharti la pili mimi sijui hata kama nitaliweza.
Anataka nini tena?
Eti anataka nimiliki gari kabla ya ndoa.
Hivi huyo mzee ni tajiri? Yeye wakati yeye anaenda kuoa alikuwa na hilo gari? Ha?
Si basi tu anaamua kuleta visa. Mimi nafikiria saa nyingine bora hata swala hili tu mimi niliache tu.
Usiachane nalo. Usiachane nalo kabisa.
Sasa gari mimi nitapata wapi?
Gari litapatikana. Niamini mimi. Sawa. Unajua nini baby? Wakati nilivyokuwaga mdogo ndoto zangu zilikuwaga mimi baadaye nije kuwa na gari, nije kuwa na magari mengi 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 mengi. Na hata tulipokuwa tunacheza na watoto wenzangu, basi ilikuwa likipita gari naambia lile pale gari langu, lile pale gari langu, lile pale gari langu. Si unajua ile michezo ya watoto watoto. Sasa ulivyokuwa umeniambia kuhusu nichague kitu ninachokipenda, mimi nimechagua gari, ila kama itakuwa gharama tubadilishe, nifikirie kitu kingine.
Hamna. Na ndio maana mimi nilijiandaa juu ya hilo. Nilijua tujua akili zenu wanawake mnapoambiwa chagueni kitu kinagota pale pale alipofikiria mwanaume. Na mimi nilijua tu kama sio gari utataka duka, kama sio duka mavazi umo. Na ndio maana mwenyewe nikawa nimejipanga vizuri, kaza huyu ndani ya sehemu ya chomoki, na kweli kuchomoka.
We bibi, kwa unaniambia ndoto zangu zitatimia?
Yeah, sitatimia kwa nini sitimie?
Mpaka nasikia baridi ya ghafla. Baby, I love you.
I love you too.
Jamani.
Lakini pia nataka nami uniahidi kitu.
Wewe sema tu chochote.
Nataka uniahidi hapa leo kwamba utakubali kuolewa na mimi.
Kumbe hilo tu. Naahidi sasa. Mimi Pamela naahidi kwamba sijui ndiko ya nyumba hili, ila naahidi kwamba nitaolewa na Lucas miaka 1000.
Basi itabidi kesho nikuandikie check. No, itabidi kesho uende showroom kuchagua gari.
We baby bwana, mimi nitalia mimi jamani.
Yeah. Haina haja ya wewe kulia, haina haja ya wewe kulia.
Baby, lakini nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba hiyo gari Niandike jina la kaka. Si unajua kaka jinsi alivyonilea, tumekuwa wote, anavyonipenda, anavyonijali.
Okay, fine. Hiyo haina shida. Sasa cha kufanya, maana ibidi nikupeleke mwenyewe ukachague gari. Lakini kisteri hiyo itabidi nikuandikie cheki. Wewe na kaka yako mwende mkachague gari. Kwa kuhusu swala la majina mimi sina tatizo.
Yes. Baby, I love you.
I love you too.
I love you too, baby.
Baba, ugeni bado hujafika tu.
Bado. Lakini nafikiri wako njiani, watafika muda sio mrefu.
Sawa, lakini baba, kwa mfano inatokea ndo gari anakuja nalo, tutafanyaje?
Hawezi kununua gari yule. Hawezi. Hawezi. Mimi nafikiri leo wanakuja kuchukua pesa zao tu, na tayari nimeziandaa hizi hapa. Na ndio maana nikakutaka leo uwepo, kwa sababu najua tu watakuwa na maneno maneno mengi ya kuombaomba. Na mimi leo sina muda ya kuongea.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Habari yako?
Sema. Kwa.
Mbona leo umekuja peke yako?
Ndio baba, nimekuja peke yangu kwa sababu mtu ambaye alikuwa nije naye kwa bahati mbaya ampata dharura. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa sababu sharti la pili sasa nimelitimiza. Na nimekuja na nyaraka hizi hapa. Unaweza ukajiridhisha.
Hongera sana.
Nashukuru sana baba. Sasa tunasubiri sharti la tatu.
Mbona kama una wasiwasi?
Hapana baba, sina wasiwasi wowote ule.
Lucas, tumalizie sharti la tatu?
Yeah. Apewe yote.
Hapana.
Hapana baba, lazima apewe yote.
Mimi nimeridhika kwa hatua aliyo. Musa,
Naam baba.
nimekubali kuwa wewe ndiye mwanaume unayeweza kuishi na binti yangu. Kwa hatua uliopiga, lakini pia kwa uvumilivu uliokuwa nao wakati wote tukikukatisha tamaa, lakini unajipa moyo na unavuka. Nimekubali kutoka moyoni mwangu.
Asante sana baba. Manake sioni hata cha kusema zaidi ya kusema asante baba.
Sawa. Na kwa sababu umenifurahisha, harusi yenu nitaisimamia mwenyewe.
Asante sana mzee wangu. Nashukuru sana baba. Asante sana. Kaka, asante sana.
Karibu. Sasa gari iko wapi?
Gari yangu nimemwachia kaka. Amefurahi huyo.
Lazima yani, lazima afurahi. Hata kama ni mimi lazima nifurahi. Na leo kama namuona vile shemeji yangu huko na visista du, na visista du ninavyovijua mimi. Hadi vile ambavyo vilikuwa vimsalimii, sasa hivi itaanza kumsalimia hai.
Tabia yako mbaya. Kakangu hata yuko hivyo, anaga tabia hizo, umesikia eh? Nimemwachia yeye kwa sababu mimi mwenyewe sijui kuliendesha.
Sasa si nikupeleke VETA?
VETA? Sijui nitajua.
Utajua tu kikubwa.
Mwenzio mimi naogopa sana kupishana na magari.
Challenge kubwa ya watu ambao wanajifunza kudrive ni kwamba yao na mashaka juu ya kupishana na gari.
Tena yale yenye makontena. Yaani naogopa.
Sasa utakiwi kuogopa.
Eh? Yaani unatakiwa tu ukazane na mazoezi kila siku, usiwe mvivu, mazoezi ya kujifunza.
Kwani baby, ina maana mimi naweza nikawa dereva mzuri kabisa, ninakaa barabara naendesha vizuri?
Yeah. Tena nyinyi ndio mnakuja kujikuta mnafujo baadaye.
Yeah.
Yaani madrift kila dakika hivyo. Anyway, tuachane na hayo. Utambulisho lini?
Oh, tambulisho weekends.
Uf. Na shauku ya huo utambulisho ndio, lakini nina hofu.
So happy. Nilijua utakata tamaa utaniacha.
Yaani kadri maisha yalivyokuwa yanaendelea, ndo nikawa nazidi kukupenda zaidi.
Thanks God. Finally baba amekubali mwenyewe.
Nimejisikia faraja sana leo. Manake nimeshika mkono wa baba mkwe wangu mimi mwenyewe. Mwanzo nilikuwa najisikia mchafu unajua.
Naomba umsamehe bure babangu. Cause ndivyo alivyo. Ana mambo yake ambayo huwa anayaamini na akifanikisha huwa anapata faraja sana.
Unajua inatia faraja sana pale unapomuona mzazi ana furaha. Na pia anakuwa na radhi na wewe.
Kweli mpenzi, lakini hujaniambia hayo yote umewezaje?
Baby, vitu vingine ni vya honeymoon mpenzi wangu. Sasa tukimaliza kila kitu leo, honeymoon tutaongea nini?
Okay.
Jamani, kulikoni? Mbona furaha kubwa hivyo?
Storm is over, storm is over now.
Tokea lini unaimba?
Dada, nimekubaliwa kumuoa.
We.
Kweli?
Kama nakuona hivi ndani ya nyumba yani.
Kaka, mimi naona mambo yameenda sawa sawa kote kote.
Umeona eh?
Ehe, ila nilikuwa naomba weekend hii nimlete mchumba wangu kumtambulisha.
Ruksa mlete.
Wow, asante, asante kaka. Ila nilikuwa na ombi moja. Naomba wifi aje anisaidie kupika.
Hiyo haina taja kuomba kakako. Lime.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Kwanza kabla sijakwambia, niambie ratiba zako za Jumamosi zipoje.
Nitakuwa busy sana tangu asubuhi. Labda jioni ndio nitakuwa na nafasi.
Mimi sasa nakuomba uobize wako kwanza uweke pembeni. Sawa eh? Kwa sababu kuna sehemu nataka twende. Umenielewa? Kuna bonge moja ya surprise juu yako.
Nisikupe moyo, sitoweza. Nina jambo zito sana na muhimu. Samehe tu kakaangu, labda twende jioni.
Okay. Tutacheki kama itawezekana kwa jioni. Lakini ni muhimu muhimu sana wewe kuwepo.
Sawa, mimi sina shida. Nikimaliza hiyo issue tu nitakuwa free.
Hem, niambie maandalizi ya harusi yakoje?
Niko poa.
Da. Umenipigia bao dogo. Yaani unaolewa kabla mimi kuoa?
Jamani, mimi si mwanamke, kwa hiyo nikitangulia sio mbaya.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante sana. Ah, pazuri.
Oh, asante. Jisikie uko nyumbani, just feel free.
Asante sana.
Narudi baada ya dakika moja.
Haya.
Okay, baby. Mami, mgeni amekuja. Really? Sasa sikiliza, wewe enda hapa faster faster. Mimi ngoja nimcheki kaka, sawa?
Okay. Bye.
Hey, ukisikia ndo ile mtu kaenda ukweni nguo alovaa amefanana na mapazia, ndio imenitokea na mimi leo. Nimekuja hapa sasa, koti langu same na makochi. Aibu. Sasa kija ataniona kweli?
Baby.
Kaka anakuja, anamalizia kujiandaa.
Hao anakuja? Nikae sawa.
Umependeza.
Asante, hata wewe pia mpenzi.
Habari yako Lucas?
Nzuri tu shemeji.
Mnafahamiana kaka?
Nikisema nikuhadisie utacheka sana dadangu. Kasi! Kasi! Jione dunia ilivyokuwa ndogo.
Kaka, kumbe ndio ulikuwa unataka nikusindikize huko? Sasa ni zamu yako. Na siku zote dunia ni duara, and what goes around comes around.
Shemeji, naomba tu unisamehe kwa sababu kweli kama anavyosema mdogo wangu hapo, ya dunia ni duara, na nimejifunza vitu vingi sana kutokana na swala hili, ila nitakuomba kitu kimoja, unipunguzie ukali wa masharti, kwa sababu najua unajua fika kwamba sina tatizo la kifedha, ila unipunguzie ukali wa masharti ili na mimi nisiweze kujikuta naingia katika mitihani ya kushindwa shindwa, kwa sababu kiukweli kabisa mimi nampenda sana Pamela na kwake naweza kusema kwamba nimeingia miguu yote miwili.
Lucas, labda nikwambie kitu. Maisha ni mapito tofauti tofauti, na sio niliyopitia mimi Musa. Lazima wewe upitie, Pamela apitie, na wala Kasi apitie. Na tambua kila mtu ana umuhimu katika hii dunia. Mtazame vizuri. Mimi ndo nilikuja kwenu mkaniona ni mtu wa maisha ya chini sana, lakini tizama leo, mimi huyo huyo naweza kuamua jambo kubwa kama hili katika maisha yako. Labda nikwambie kitu Lucas, mimi sitokupa masharti makubwa kama ulionipa wewe pamoja na baba yako, kwa sababu hata nikisema nikupe masharti, mimi nishakuchunguza wewe kabla hata tujakutana. Nimekubali umuoe dadangu.
Nashukuru kwa sababu ni mtu mwenye moyo wa kipekee sana, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine basi hapo tena ndo tungeanza kupelekeshana, kulipa visasi na nini. Ila mi nashukuru kwa jinsi ulivyo na moyo wa pekee. Of course hata mimi mwenyewe singeweza. Lakini nilikuwa na jambo kidogo, nilikuwa na wazo, kwa nini tusifunge ndoa siku moja? I mean, harusi yenu na harusi yetu ikawa tukaifanya kwa siku moja.
Wow.
Nice.
Ni wazo zuri Lucas. Sasa mimi na wewe ni mtu na shemeji yake.
Mimi na wewe ni mtu na shemeji yake.
Mimi naoa kwenu,
Na mimi naoa kweli. Japo umenizidi akili lakini.